Madam. Sasa hivi
Salama.
mzima.
Mzima.
Bila shaka wewe ni mgeni katika huu mtaa.
Hapana. Kwa nini?
Mimi mwenyeji hapa, kwa hiyo huwa najua jua mazingira na najua watu pia, kwa sababu nilivyokuona nikajua tu kwamba wewe ni mgeni.
Hapana, sina muda mrefu sana hapa. Kama mwezi.
Hapo sasa ndo kauli za wahenga zinatimia kwa kusema mtu mzima dawa ingawa akai famasi. Ndo hapo ninapoamini. Mimi siende mbali, madamu wewe ni mzuri. Ndio maana nilipokusimamisha nikakwambia kwamba wewe ni mgeni katika huu mtaa, kwa sababu wote nawajua, lakini wewe ni mzuri, umewapita wote katika huu mtaa.
Wow. Asante.
Tunaweza tukajuana kidogo. Kwa jina naitwa John. Mwenzangu
Naitwa Sasha.
Sasha. Ah, jina zuri sana.
Asante.
Ah, kweli yani Sasha limekaa kwenye Sasha kweli. Kwa hivyo unaishi wapi hapa?
Mbona baba? Unanyosha. Ukishakunja iko na kwanza. Nyumba ya kwanza ya pili.
Oh, wow.
Nyumba ya kwanza.
Sasa Sasha, ili tupate kujuana vizuri, kukutana kwa wakati na kuongea mawili matatu, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Bila shaka. Unaweza kanipigia muda wote na usikie.
Aya Sasha, basi mimi nitakucheki.
Okay, poa.
Aya, sawa.
Oh, wow. Hello. Mambo vipi?
Safi.
Aisee. Unajua wakati unatoka kule na kuangalia, kuna mtu ambaye muhimu mnaendana sana, ni Fiska.
Okay, sawa.
Samahani. Napenda kuitambulisha kwako upate kunifahamu. Jina langu naitwa Tomaya. Ningependa kujua jina lako pia.
Naitwa Esther.
Esther. Jina lina maana na jinsi ulivyo.
Thanks.
Sijawahi kupata kuona kitu ambacho kizuri mbele ya macho yangu. Kikweli nimetokea kukupenda sana na nimevutika kama nimepagawa akili yangu. Nimekupenda sana Esther. Ningependa tu tunaonana mara kwa mara kupiga story tupate ta muda kuongea mimi na wewe. Ningepata mawasiliano yako kidogo.
Sawa.
Yenyewe lakini
Yenyewe?
sio ya gari.
Hapana. Pia unaweza kunipigia muda wote.
Eh, yangu hiyo.
Okay, get it.
We mtoto wewe utaniua mimi. I love you. Sasa ngoja nipigie mshikaji wangu hapa. Sikia nikwambie mwanangu. Kwa kila siku mtu akunitambia sana mwanangu. Sasa sikiliza mwanangu. Sio mimi nitakutambulisha shemeji yako. Shemeji yako mwanangu, mtoto nimepata mtoto mzuri. Mtoto kaumbika mwanangu. Oya, huu mtaa mwanangu utanikoma, wataniloga. Nakwambia upo wapi sasa hivi? Nataka nije nikuhadisie kwanza. Na timba hapo hapo mwanangu, nachukua bodaboda sasa hivi. Oya, unyama mwingi. Oya, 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 oya.
Yaani sikia tu mayo huwa nataka nikupe, yaani mwanangu nimekutana na mtoto.
Nini?
Njoo, njoo kwanza ukae, njoo. Njoo kwanza ukae. Yaani mkuku niliokuvuta.
Eh.
Nataka yani mimi yani si huwa sipendagi kuongea uongo na sipendi kukwambia kitu ambacho nisichokuwa na uhakika nacho.
Ndio.
Mwanangu nilivyokuaga nateremka kule chini. Sawa? Mwanangu nimekutana na mtoto. Sawa?
Eh.
Mtoto mkali.
Nikamfuata pale.
Jimalize tu.
Sasa hizi maadamu kimejibu poa, unaitwa nani?
Jimalize.
Kikaniambia naitwa Sasha. Mtoto anaitwa Sasha.
Sasha.
Huyo Sasha mwanangu, sawa? Achana na vilema wote niliokuwa nao nyuma. Mwanangu huyo mtoto saizi ni mtoto.
Jimalize tu. Acha.
Huyo ni mtoto, mtoto yuko vizuri. Sawa? Yaani mtoto yuko bomba. Kwanza ana rangi ya mtume.
Umemaliza? Umemaliza?
Kwaje mwanangu?
Ah,
Kama kawa.
Fresh mwanangu.
vipi bro?
Fresh nafika juu hivi.
Baridi.
Ah, baridi mwanangu.
Elekeza elekeza Ah.
Nazijua stori zenu nyinyi.
Anakuelekeza nini baba? Ndio anakuelekeza huyo.
Yaani ngoja, umemwona yule brother aliyotoka? Yule aliyotoka yule.
Sawa.
Ni siku ambayo itakuja kuja kumuonyesha shemeji yetu. Mwanangu shemeji yenu ndo huyo. Oh, wewe. Naamini ninachokwambia.
Umemaliza mwanangu? Sasa sikiliza nikwambie mimi. Mimi nikutana na toto kweli. Kwanza huu mtaa sijawahi kuona mrembo mzuri kama yule. Kama malaika mtoto.
Au
Mtoto rangi yake ni nzuri, sijawahi kufananisha hapa hivi. Achana nao baki na Mwajuma ndala ndefu ambaye anatumia mikorogo. Mtoto rangi yake chotara. Mtoto kazaliwa, mtoto kama Mwarabu wa Pemba hivi.
ila mshiki wa kwangu.
Alafu sikiliza kwambie, wewe jamaa unaniwahi. Mtoto kwanza kaumbika, mtoto ana shape hapa. Mtoto akitembea sio paka ajitingishe, linatingishika lenyewe. Ile ngoma ya Singida Dodoma kama kwenye movie za Kihindi.
Eh bwana. Huyo itakuwa na kitambi.
Sasa angoja simaliza. Mbona tukijua unaniwahi? Umemaliza, nikwambia umemaliza, ukasema umemaliza.
Kwa sababu, sawa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayemzidi demu wangu mimi niliyokutana na leo.
Sikiliza.
Namba hizi hapa kanipa namba na nimemsave Sasha. Kanipa namba.
Sio tatizo babu, mimi mademu zako zinawajua. Wale akina cha usiku, vurugu mechi uwanjani, wala anacheza vigodoro chula hadharani, unajisikia na mwanamke.
Huyu mpya.
Yule mwanamke ngoja kwanza niambie.
Huyu naye tena sema kina mwalimu.
Mwanamke nikutana naye mimi kwanza nati hizo tatu. Mtoto kakatika hapa kifuani, kakatika tumboni, kakatika hapa. Ziko kama lote.
Angalia, ngoja sasa nikurekebishe.
Sikiliza kwambie kitu.
Ngoja nikurekebishe. Hizo T tatu, sawa? Anaziwa ndala, ana kitambi, tako lake halina shepu. Mwanangu niliyokutana naye mimi. Ah, mwanangu, yani lazima tutagombana.
Wewe ndio umesema. Sijasema mimi.
Tutagombana.
Umesema wewe lakini sijasema mimi.
Ah, ndio maana nasemaje?
Sawa.
Kwa huyu, yani huyu mwanangu sikutambulishi.
Labda ni wa kwako.
Ngoja, sikutambulishi kwanza mpaka ile mambo yangu baadhi ya na sio unanifahamu mpaka mambo yangu yatimie.
Wa kwako nitambulishe, lakini kwangu sikutambulishe. Unajua ni mchawi sana.
Ama kwa hakika wewe ni mzuri. Sitaki niongee maneno mengi sana ya kusikia. Naitwa Steve.
Mtu kaona.
Paula, umeendana na jina lako kabisa. Paula, ningependa niwe mtu wako wa karibu ambaye nitakuwa nikikufariji siku zote. Angalau kabla sijalala nipate kusikia sauti yako. Unaonaje ukanipa namba yako?
Yaani umesikia?
Ndani kabisa.
Yaani Sasha kwa jinsi alivyo.
Wow.
Unaweza kanipigia muda wote unajisikia.
Anytime.
Mimi sina muoa Sasha. Wewe muoe, unamuoa wewe. Au kama vipi harusi wewe moja ni?
Harusi moja ni mimi wa kwangu napenda kipekee.
Yaani tunaoa pamoja.
Ya hamna. Ya kwangu ya kipekee. Yule mtoto kwa mimi sitaki nimuoneshe. Steve. Unasimamaje na mrembo wangu? Wewe mrembo wangu mimi.
Sasha.
Huyu sio Sasha, huyu ni Esther.
Sasha, Esther, ina maana sio Paula?
Sasa nachosha.
Sio Paula.
Subiri kwanza niambie. Nachoshangaa ni kitu gani? Hayo yote ni majina yangu mimi. Afu isitoshe ni majina yangu ya biashara.
Biashara?
Biashara?
Mnachoshangaa kitu gani jamani? Hamjui nini sasa hapo? Ninyi wote ni wateja wangu.
Wateja?
Ndio. Nyinyi wote ni wateja zangu, alafu nipo tayari kuwahudumia muda wote, saa yoyote mnataka mimi. Nikiamua kuja wote safi. Na pia namba zangu sinazo. Mwenye uhitaji wa kuendelea na huduma yangu anicheki. Kwa time yoyote.
Wateja.
Wateja. Ina maana huyu dada anauza.
Ina maana huyu dada anauza.
Ah!